Sio mwanafunzi unafanya kitu kidogo sana, kitu kidogo sana cha student movement unataka kukifanya kwamba it is a war against the student and the government. Eti mwanafunzi afanye student movement alafu anataka kufanya kama yeye ni adui wa serikali. Wewe, can the government spend his precious time kushughulika na student movement? Wengine wanafuatilia historia wanadhania student movement zinaanza sasa hivi, tena sasa hivi zimeshapoa. Mimi nilikuwa nikisimama Revo Square pale, I was called by the name of Chief. Fuatilieni. Mimi watu wamekuja kujua jina langu niko huku serikalini. Nilikuwa naitwa Chief kwenye student movement, ilikuwa si jambo. Shaimba Solidarity Forever, Chief utamuona tu pale. I was very good at the student movement. Lakini it is student movement against national agendas, not hii ya kutaka kutengeneza hizi ambazo watu wanatafuta kila dirisha la kutengeneza bad image ya government, and you became part of that one. Kama rafiki yangu nilitaka nimuone sana leo hapa Nondo, eti anasema waziri ajiuzuru, alafu amekaa baada ya muda fulani. Mimi hata sikujua kama anasema waziri wa mambo ya ndani, nilidhania labda waziri wa Daruso ama wapi kule. Baadaye anasema anataka kulink dots kwamba what is that nonsense. Tuna serious issues za kiserikali ambazo Mtanzania yeyote bila kujali chama chake unatakiwa usimame na rais kwa hatua zile alizochukua. Siku ya kampeni is another thing, lakini vitu ambavyo rais anafanya na ni generation, ni urithi kwa Watanzania now and tomorrow. You need to stand with him. Kuwa mwema, kuwa kijana mwema kwenye vyuo vikuu sio kuwa kimya, ni kuonesha tofauti by content. Ukiona mwanazuoni naye ana complain kama layman, kuna kasoro.